Bwana Mnandi, tuko hapa Mwembe Yanga kushuhudia kandanda kwa njia ya video. Simba akicheza dhidi ya Constantine Benjamin Mkapa. Lakini kabla ya hilo tuzungumzie kwanza mchezo wa jana ambao ulifanyika pale uwanja wa Benjamin Mkapa. Young Africans kuondoshwa kwenye mashindano ya klabu bingwa barani Afrika kwa kuishia hatua ya makundi. Jambo hilo kwako Mnandi unalizungumziaje?
Kwa mechi ya jana wamevuna walichokipanda. Yaani ukipanda miwa utavuna miwa. Huwezi kupanda miwa ukavuna mpunga pamoja, unaona kama inafanana fanana hivi. Mua utabaki kuwa mua na mpunga utabaki kuwa mpunga. Kwa hiyo walipanda miwa, walivuna miwa. Na wameshaileta sasa hizi mjini watu tunakunywa juice. Si unajua sasa hivi joto kali, wameshavuna miwa, ishaingia mjini sasa hizi tunakunywa juice. Tuna enjoy na juice ya miwa, unakamulia ndimu, maisha yanaendelea.
Ulisema ule msemo unasema kwamba gusa achia turudi jangwani. Ule msemo wakati mnauzungumza mlikuwa mnajua kwamba Young Africans anaenda kuondolewa kwenye mashindano ya kimataifa?
Ya, unaambiwa kila mbuzi anakula urefu wa kamba yake. Na sisi sio mfalume njozi, sawa eh? Na sio watabiri, lakini tunajua kutokana na performance ya timu yao. Na ndio maana tumemwambia gusa achia turudi nyumbani. Gusa achia turudi nyumbani. Lakini sisi tunasema gusa achia tubebe mizigo yetu pale posta. Sawa, wale si makuli. Wamerudi kubeba mizigo yao pale.
Bwana, Yanga jana alifeli wapi mpaka wanaondoshwa kwenye mashindano ya klabu bingwa barani Afrika?
Wafeli wapi? Ule ndio uwezo wao. Wewe unatumia calculator. Mimi sijawahi toka nimeanza kusoma mpaka nimekuja nilikoishia, sijawahi kutumia calculator kwa sababu uwezekani wewe unaanza uko chekechea unatumia calculator. Mwanafunzi wa chekechea anatumia calculator. Yaani baada ya kutumia kichwa ili uonekane kwamba upeo upo, eti unatumia calculator uko chekechea. Hata darasa la kwanza hujafika. Ni ile ndio kilichotokea pale. Jana calculator zote zimepotea Benjamin Mkapa. Kila zikisakwa hazionekani. Wamebaki na mabango ya calculator, hakika calculator hazionekani. Jana calculator zote hazionekani, wamebaki na mabango ya calculator. Sasa sijajua hizo calculator wamepita panyarodi wakapita nazo au kimepita kimbunga kile kilichokuwa kinaitwa Hidaya kimepita nazo, mimi sijui, lakini calculator zilipotea Benjamin Mkapa zikuonekana.
Bwana, Yanga wameondoshwa kwenye hatua ya klabu bingwa barani Afrika, wameishia hatua ya makundi. Lakini je, Sidi Lomavic kocha wa Yanga atasalia pale mpaka mwisho wa msimu ama atafanya mabadiliko jinsi ambavyo unaona?
Kwani jana ulimuonaje baada ya ile game dakika zinaenda, ulimuonaje? Mwenzake anakuna kichwa namna hii. Anavuta watu wawili kwenye benchi pale, njoo. Wewe njoo, wewe njoo, toka, ingia wewe. Sawa? Yeye ambaye mifumo yake imebanwa. Sawa? Ukamwona akafanyaje? Yaani haelewi, sababu mimi ndo maisha yangu naondoka. Anashika kichwa kama hivi. Wewe una msiba. Wewe ndo unaaminiwa hapo, ndo wewe naoza. Endesha jahazi hilo tupeleke nchi ya ahadi. Jahazi kalishindwa, hilo linapepea linapelekwa linapohitajika. Kisiwa cha Nungu likazama. Kwisha. Leo tunasubiri hapa mwili usogee tumalize shughuli. Tumejiandaa na mashada yetu ya maua.
Kwa nini mmekuja kufanya tukio hili la kutazama mchezo wenu hapa Mwembe Yanga Temeke?
Siku zote marehemu hapa ndiko alikozaliwa, ndipo alikokulia, mpaka hapa kumeitwa Mwembe Yanga kwa sababu yake. Jana kafungwa nani? Na hapa panaitwaje?
Mwembe Yanga.
Basi mule mule una copy na kupaste. Kwa hiyo leo tunaaga mwili hapa nyumbani kwake, baada hapo tutaupeleka kwenye makazi yake ya milele.
Makazi yake milele wapi?
Si Jangwani? Jana si aliwaita watoto wake wote kutoka mataifa mbalimbali, Morocco, Tunisia, Angola, sawa, Sudani, Misri. Si unanielewa kwa makini? Sri Lanka huko. Madagascar huko. Wote wamekuja hapa. Watu kutoka Ujerumani walikuwepo jana kwa ajili ya kuja kuchukua neno kutoka kwa baba, neno la mwisho. Sawa, kawapa usia, kawaambia gorofa lile nimewaachia. Mulilinde kwa usalama, msigombane. Mashamba nimewaachia ya michungwa, ya minanasi, mashamba yote yapo. Na pia kuna bwawa lenu pale la maji machafu, swimming pool mnaogelea hapo. Msigombane. Sawa? Naomba mlindane. Lakini sisi jirani zao tulikuwepo. Tulikuwa tunasikiliza ule usia. Tumeachiwa majukumu, baada ya kufa atakuwa tumulete hapa ili tumwagie hapa na kumpeleka. Kwa hiyo wamemaliza pale kutoa usia wa baba, baba kamaliza usia, kafunga mjadala, shughuli imeisha. Na sisi leo mwili tunaopokea majira haya saa 8, tutaufanyia maombi. Ikifika saa 10 tutakuwa tumemaliza maombi, saa 1 usiku tunampeleka kwenye makazi yake ya milele. Tunabatiza jina rasmi kutoka Mwembe Yanga tunarudi kwenye Mwembe Simba. Mwembe Yanga kwishine.
Unasemaje?
Jina rasmi ikishafika saa 1 jioni tukishamhifadhi kwenye nyumba yake ya milele, jina la Mwembe Yanga litakuwa limepotea rasmi, kwa sababu mwembe wenyewe ushakufa na mwenye ule mwembe naye amekufa jana. Leo ndo tunamuhitimisha kwenye viwanja vyake vya Mwembe Yanga. Baada ya hapo hivi viwanja vyote vinapachikwa jina viwanja vya Mwembe Simba kutoka wilaya ya Temeke.
Bwana, tuzungumzie mchezo wa leo ambapo Simba timu yako inajiwasha pale Benjamin Mkapa bila mashabiki. Ikiwa nyinyi mashabiki mtashangilia kutoka huku Temeke Mwembe Yanga hapa. Vipi Simba leo atapata matokeo chanya au kitamkuta ambacho Yanga jana kimemkuta?
Bwana, Simba leo wako ghetto juu. Ghetto alihitaji watu wengi. Ghetto alihitaji watu wawili tu. Sawa eh? Tulishaoa mke kule Angola, tumesharudi Tanzania. Sasa hizi Amekaa na mke wake wanapanga mipango ya kutengeneza maisha, waende na biashara gani ili wakafanikisha jambo lao la kimaisha, sababu sisi tushawaletea jiko liko ndani. Kwa hiyo wao wako geto kule wanapanga mipango miji, wanajua wataishi vipi. Kwa hiyo sisi tuko hapa kwa ajili ya kutoa sapoti ya kusikiliza kinachotokea kule. Ikipigwa chuma kwa Jan Chazi huwa mchini wa kwanza kucheza ligi ya Tanzania, sisi tunaleta vibe kutokea hapa. Sasa kafu watajiuliza hawa tumewastopisha wasiende pale. Leo mbona tunaona skrini zikiwaleta kutoka kwenye uwanja mwingine? Huo uwanja uko nchi gani? Au bado wako Angola hawajarudi hawa? Hicho ndio tukio ambalo tunalifanya leo kutoka CAF.
Na utopola taiga tu ndio kaida.
Ili jambo kubwa mpaka sasa tushafika mashabiki 80,000. Saizi saa 8 kasoro mashabiki 80,000. Je, ikifika saa 10 viwanja vyote vinafurika hivi havitoshi hapa. Hapa leo tunafanya tukio kubwa sana la kinchi, kubwa mno, ambaye na wengine wote wataiga katika bara la Afrika na duniani kiujumla. Yaani mechi inachezwa Benjamin Mkapa, lakini mashabiki wapo tena uwanjani, lakini hawapo Benjamin Mkapa, wapo nje ya Benjamin Mkapa, kuonyesha ukubwa wetu. Si ni Simba Sports, wengine wote viamba mkumbe.
Bana, wana ubaya ubwela leo tutegemea kwamba Simba anakwenda kumfurusha mabao mangapi Constantine Benjamin Mkapa?
Yaani sisi kama ngoma ya Seketule, ngoma ya Kizalamo, kama ubaya ubwela ulivyo neno la Kizalamo, uingiavyo ndivyo ichezavyo hiyo ngoma. Sawa, ukiingia kinyume nyume unacheza, ukitikisa kidole tu unacheza. Hiyo ndio maana halisi ya ubaya ubwela. Sawa? Leo ni ngoma ya Seketule inapigwa hapa. Leo tunashiriki na ngoma ya Seketule ya Kizalamo, lile neno halisi la ubaya ubwela tunalenda na ngoma ya Seketule. Tutapiga sana hapa. Tutapiga mno. Yani hapa tutapiga mpaka basi. Sisi tuna enjoy tu. Leo tumekaa hapa, wengi hapa wamevaa suti zao na matai. Ila mimi suti yangu nimefunika na subiri ubingwa. Wadau wangu wote suti wamevaa leo kwa ajili ya maombelezi hapa ya kuaga mwili wa marehemu. Lakini leo suti sivai. Leo nimevaa jezi yangu ya Simba Sports Club, jezi ya away, lakini niko nyumbani.
Bwana, kuna clip ambayo inasambaa sasa hivi mtandaoni kumhusisha Ally Kamwe kuhusiana na ile kauli ambayo alizungumza akiwa pale airport, akisema kwamba atakwenda uwanjani na tishu tu ili kwenda kumaliza kazi. Vipi sasa hivi una lipi la kuzungumza juu ya hilo?
Hakuna tishu, hakuna leso, sawa? Sio nielewe kwa makini, wenyewe tunajiita tunaita enga chief. Sawa? Hivyo vitu vyote hakuna. Hakuna tunguli, hakuna kaukuleta, hakuna gusa achia twende robo finali, gusa achia tubebe mizigo yetu turudishe Jangwani.
Unasema?
Yaani nimekwambia hakuna tishu, hakuna leso, lakini wewe tunaita enga chief. Sawa? Na wala hakuna kaukuleta, hakuna kibuyu, lakini hapa imebaki ile gusa achia twende robo finali, lakini sasa hivi imebadilika. Gusa achia, beba mizigo yetu turudi nyumbani, ugaibuni kumetushinda.
Bwana, mashabiki wa Yanga wanasema nyinyi mmeloga mechi yao, ndio maana wao wameweza kuondolewa kwenye mashindano ya klabu bingwa barani Afrika. Ni kweli Mnandi mliloga mechi ya jana dhidi ya Yanga pamoja na MC Alger?
Tunalogaje mechi haituhusu? Kwani sio wachawi? Au sio waganga wa kienyeji? Mbona wanatupakazia vitu vya vipi? Yaani siku zote unapokufa angalia ulikopata sababu ya kufa. Wewe unaanguka pale unatukana ulikoanguka. Tukana ulikojikwaa. Kipi kimekufanya pale wewe ujikwae uanguke? Unatukana pale ulikoanguka. Pale pana kosa gani? Umesukumwa kule umeangukia pale. Yeye mwenyewe anajiuliza kwa nini kaanguka? Wewe unatukana, si unamuonea? Sasa sisi tunakosa gani? Wamejikwaa kwetu? Mmejikwaa kwa hao Algeria, mnagombania kwetu? Sisi tunakosa gani? Yaani wao wanatapatapa tu kama mfamaji. Walisema wenyewe wanataka washinde, alafu leo hii unatembea na watu watatu, yani anatembea kati mmoja kule mmoja kule, mwamba huyo analindwa, kashamshusha Simba kwenye lenki, yani anatembea kwenye nchi anatamba. Sasa tuwaambie kumshusha Simba kwenye lenki baada ya miaka 1000.
Baada ya miaka
1000. Simba saizi data zinazosoma Simba saizi anasoma kwenye namba 5 pale. Mshale unasoma yani, unaingia unatoka. Yani mashindano hata akifungwa leo Simba anakuwa pale kwenye namba 5. Yupo kwenye top 5. Baadaye alikuwa kwenye top 10, anakwenda juu kwenye top 5. 5 bora. Simba Sports.
Bwana, nikutakie kila la heri kuelekea mchezo wa leo dhidi ya Constantine hapa Mwembe Yanga.
Na kabla kunitakia kila la heri, ni waombe mashabiki wote wa Simba Sports Club wanaokuja. Nilisema toka jana msisahau mashada. Sawa, shada la maua usilisahau, ukiwa mjukuu, ukiwa mjomba wako, ukiwa babu yako, sijui ukiwa nani, ukiwa babako, mama, njoo na shada la maua lililoandikwa kama vile wewe sekta yako ilivyo. Tuje tuage kwa pamoja. Sawa, kama tulivyosema tunachangia pamoja kuisupport Simba Sports. Sasa hizi tunachangia pamoja, tunaisupport nchi. Kwa sababu hapa ni tikisiko la nchi. Jitu kubwa limekufa kwenye nchi. Kwa hiyo tusapoti kwa pamoja, tukamzike kwa pamoja saa 1 jioni. Wote wana Simba muje na mashada ya maua. Tumalize hiyo shughuli afu tuongope. Afu nimwambie Constantine, sisi tunapotaka jambo letu hatujawahi kubahatisha. Tumecheza mechi mbili away tukiwa geto. Mechi zote za geto za away tumerudi na pointi 4. Na wewe tunakuhakikishia kiamba mkumbe kama viamba mkumbe wengine. Leo unakufa kuanzia chuma 2 na kuendelea. Hatujawahi kubahatisha. Naamini leo kuna mtu anapiga hat-trick.
Bwana, ubaya ubwela.
Ubaya ubwela, neno la Kizalamo, tunakwambia ngoma seketule leo inachezwa hapa. Kwa wewe mwana Jangwani, jana walisahau bia zao kwenye mabao, mtu kasahau kreti nzima mezani. Sasa tunawaambia hizo bia zinakuja hapa, tunaendelea kuzishenyeta.